Mungu kwanza, mengine baadaye.
Kama ubarikiwa, tuma maoni yako kupitia namba ya simu inayopita chini ya runinga yako. Ama ngoja leo nikutajie ni 076 77 46 198, 076 au 77 46 198. Tunahitaji maoni yako, ni ya muhimu sana. Sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirejea kipengele cha uimbaji na kipaji ama uimbaji na karama, zote zitaruka kutoka hapa Ikizu, kanisa la Waadventista Sabato hapa Ikizu Secondary School, ambapo vijana hapa leo wataenda kutoa vipaji vyao na karama zao. Wamejiandikisha takriban ya vijana 67 wapo hapa kwa siku ya leo. Usibanduke katika runinga yako, kwani mazuri yanakuja. Endelea kubaki na sisi. Asante.
Karibu katika kambi letu la vijana. Jina langu ni Nicodemus Isaya. Kama mnavyoona hapa, hii ni bendera ya chama cha wavumbuzi Adventure Club. Pia hii hapo inayofuata hapo ni bendera ya chama cha watafuta njia Pathfinder Club. Pia ile ni bendera ya chama cha mabalozi Ambassador, na vile vile ile ni bendera ya AY. Pia katika kambi letu tunakuwa na mahema ya kutuhifadhi kwa kadiri ya siku zilizoelekezwa katika kambi letu husika. Ile pale ni kambi la wavulana wanachama wa kiume waliohudhuria katika kambi hili. Hapa pia kama unavyoona ni kambi la wa mabinti wanachama wa kike waliohudhuria katika kambi letu. Pia lile ni kambi la mlezi wao matron. Pia katika kambi letu tuna vitu vingi ambavyo vinatusaidia kusapoti maisha kama vile mioto na vitu vingine. Ningemkaribisha ili aweze kuendelea kwa kiasi kikubwa zaidi.
The following is honors presentation. First, what the meaning of honors? Honors, these are studies on variety of skills related to the environment. My name is Modesta Abud. The following is honors presentation. First, what the meaning of honors? Created by God for human betterment. The tokens provided after succeeding the cause are the parts of Pathfinder's uniform, are the symbol of coverage and assistance to other youth programs in the church and for the youth at Ikizu community as well as Mara Conference.
My name is David Mange. I'm here to represent the honors, the different types of honors in the youth curriculum. They start by saying we have ADRA. There are nine honors, which include risk camping, risk behavior, and HIV AIDS. But also we have art and crafts. We have baking, bakery, drawings, photographing, and many more. Also we have health and science. We have drug abuse, health and science, and also alcoholic studies. We have household and arts. We have baking, bakery, laundering, and tailoring. But also we have the natures, shells. They include shells, insects, birds, and butterflies. I would like to welcome my fellow.
My name is Meina Chacha, and apart from all those categories which my fellow David Mange has said, there are other categories like recreation pursuits. Under recreation pursuits, there are 93 honors. Some of them are swimming, coin collecting, camp craft, and camp cookery. Also, there is another category called outdoor industries. Under outdoor industries, there are 15 honors. Some of them are, as I mentioned, there is agriculture, poultry raising, dairying, and others also. Also, there is another category named vocational. Under vocational, there are 40 honors. Some of them are automobile, mechanics, electricity, painting, carpentry, woodwork, and others. And the last one is Master Awards and Spiritual Growth, Heritage, and Outreach. Under this, there are 40 honors. Some of them are Christian storytelling, teaching, chairmanship, alcoholic study, and others. Be blessed. May I welcome my fellow to finish up.
My name is Isaac Chacha. The honors that are mentioned by my fellows make a total of 414 number. These engage the youth to be occupied in their use of hands and minds to the positive use of the environment upon God's creation. This may also involve the youth to have a good atmosphere in their church, home, school, and communities around them.
Kwa majina anaitwa Happiness Sir Samson Makolele. Ifuatayo ni nishani ya moto. Kama tunavyojua moto ni muhimu katika maisha ya kila mwanakambi. Yafuatayo ni matumizi ya moto. Moto hutumika kupikia vyakula mbalimbali, kuokea mikate na kuota pia. Na ifuatayo ni aina za moto. Namkaribisha mwenzangu aweze kuelezea aina za moto.
Naitwa Felista Makasi, nimekuja hapa kuendelezea aina za moto. Huu moto unaitwa reflector fire. Huu moto unatumika kuota. Hii hapa inatumika moto kipindi kuna upepo, inazuia upepo usije ukazima moto. Tukienda kwenye aina, ndugu mtazamaji, aina nyingine ya moto inaitwa altar fire. Huu moto unatumika kuchemshia vitu vyakula mbalimbali na pia unatumika kuota. Ndugu mtazamaji, tukienda kwenye moto mwingine huu hapo unaitwa Hunters fire. Huu moto unatumika kupikia vyakula mbalimbali, unaweza ukapika ugali, wali na vyakula vinginevyo. Ndugu mtazamaji, unaoona hapa huu unaitwa pyramid fire. Huu moto unatumika kuoka mikate na kadhalika.
Ifuatayo ni historia ya moto. Moto ulitumika katika Biblia kama kuondolea dhambi katika dhabihu. Na moto ni chanzo cha nuru na roho ni moto katika Roho Mtakatifu. Huo ndio mwisho wa nishani ya moto. Tunakaribisha programu nyingine inayoendelea.
Ndugu mtazamaji, hii ni program ya nishani ya hiking, na tunavyoona hapa kuna alama mbalimbali zinazotumika katika hiking. Hiking ni matembezi, na ni matembezi kwa kusudi la kuangalia vitu mbalimbali kama uoto wa asili. Na haya matembezi yanafanyika kwa makusudi mbalimbali: kuangalia uoto wa asili, kupeleka msaada kwa jamii, kupeleka ujumbe kwa jamii na huduma mbalimbali katika jamii. Kama tunavyoona hapa, hizi ni alama mbalimbali zinazotumika katika hiking. Tunapoenda katika hiking, tunatakiwa kuwa na mavazi mbalimbali. Mavazi kama soksi. Soksi tunapoenda katika hiking, tunatakiwa tuwe na pair soksi, tuwe na soksi pair mbili. Pair ya kwanza ni soksi nyepesi ambayo inavaliwa ndani, na pair nyingine ni soksi nzito ambazo zinavaliwa nje ya soksi nyepesi. Pia kwenye viatu tunatakiwa kuwa na viatu vinavyofunika mpaka kwenye vikonyo vya miguu. Na pia ni aina ya mavazi. Mavazi yanayotakiwa katika hiking ni yale ambayo sio ya kung'aa. Na kukiwa na baridi unaruhusiwa kuvaa nguo nzito, na pia kukiwa na joto unaruhusiwa kuvaa nguo nyepesi. Vifaa vinavyotumika katika hiking ni kama vile daftari na kalamu, kiberiti, gongo au fimbo, scarf na kadhalika. Namkaribisha mwenzangu aelezee alama mbalimbali zinazotumika katika hiking kama muonavyo.
Kwa majina naitwa Francisca Phineas, naenda kuelezea alama zinazotumika katika hiking. Kuna alama mbalimbali ambazo huwa zinatumika katika vijana wanapokwenda hiking. Kuna alama ya miti, kuna alama ya michoro chini ya ardhi au kwenye miti. Kuna alama ya vijiti na alama ya mawe. Kama hii hapa ni alama ya vijiti. Hii hapa huonyesha mwendo mfupi na hii hapa huonyesha mwendo mrefu. Na hii hapa ni alama ya mawe ambayo huweza kumsaidia kijana anapokwenda hiking, umuelekeza haweze kuendelea mbele. Na hii hapa alama ya mawe huweza kumsaidia kijana haweze kukata upande wa kushoto, na pia hii hapa huweza kumsaidia kijana haweze kukata upande wa kulia. Hii hapa pia ni alama mojawapo ya vijiti ambayo huweza kutusaidia sisi kama vijana tunapokwenda hiking, tusaidie tuweze kuendelea na mwendo ili tusije kupotea. Na hii hapa pia hutusaidia tuweze kuendelea na mwendo. Hii hapa humsaidia kijana anapoendelea na mwendo aweze kukata kulia. Hii hapa pia ni alama mojawapo ya vijiti. Hii hapa ambayo tunaiona mbele yetu ni alama ya nyasi ambayo huweza kumsaidia kijana Anapokuwa hiking aweze kuendelea na safari yake, aweze kuendelea na safari kuweza kujua ni nini au pale ambapo mwisho wa safari inapoendelea au inapoisha. Hapa tunapoona ni mawe yamezungushwa. Hii hapa wakati mwingine sehemu ambapo hitimisho ya safari ya pale ambapo vijana wanapokuwa hiking huwasaidia. Hapa hivi huwa kuna ujumbe ambao unaachwa, wakati mwingine huwa unawekwa chini ya jiwe ama wakati mwingine huwa unawekwa hapo katikati afu wanafunika na jiwe kwa juu. Kama hapa tunavyoona wameandika ujumbe ambao wasaidia vijana waweze kusoma na waweze kujua nini ambacho kimeandikwa ama waweze kujua ni maelezo gani ambayo yako humu. Kama hapa tumeandikiwa piga magoti, omba muimbe wimbo namba 12 na msome Biblia Zaburi 23 fungu la pili hadi la 3, na mwisho mpige magoti na muombe. Hapo ndo. Na nyingine tuna huwa kama hii hapa ni scarf niliyovaa, huwa inatumika katika hiking. Hii scarf huwa hutusaidia pale ambapo kuna jua kali, hutusaidia kujifunika ili tuweze kuwa na kimvuli. Na wakati mwingine hutumika kama huduma ya kwanza pale mtu ambaye ameng'atwa na nyoka ama mnyama mkali, uweza kumsaidia kumfunga pale sehemu ya kidonda. Na wakati mwingine pia hutumika kama huduma ya kwanza kuweza kumsaidia kwa mtu aliyevunjika mkono ama mguu, uweza kumfunga kwenye mguu. Hapo ndio itakuwa hitimisho ya maelezo yangu.
Mwema wakati wote. Kichwa changu cha somo kinasema kijana kuwa nuru. Tuombe. Amina. Mathayo 5 fungu la 14 inasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Katika hii dunia tunaona kuwa hii dunia imefunikwa na giza kuu na vijana wengi wametapakaa mitaani na wamekuwa hawashiki neno la Mungu, hawajawa nuru ya ulimwengu kuwahubiria wengine ambao hawalijui neno la Mungu. Tunapaswa kuwa nuru ya ulimwengu. Biblia inatutambulisha sisi kama nuru ya ulimwengu. Tufunue kitabu cha Timotheo wa kwanza fungu la 4 na 12. Nasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Katika usemi, vijana wengi wamejawa na usemi, mambo ya mitaani, wamebeba misemo ya mitaani. Mfano, oya dinge, kocha nile ujana. Katika hapa tunapaswa kuwa nuru ya ulimwengu. Hii sio nuru. Tunapaswa kuwa nuru ya ulimwengu, kuongoa watu wanaosema hiyo misemo kutoka katika giza hilo la dunia kuwaleta katika nuru ya Mungu. Biblia, sisi kama Wakristo tunapaswa kuwa nuru ya ulimwengu. Hivyo na
Vizuri, nadhani amezingatia kila kitu.
Namba 2.
Muda wa kuzingatia, kama ni mhubiri amepewa dakika kadhaa kadhaa, sisi wasikilizaji tunabaki na somo tuna hang. Sasa wito ni upi? Tuende tuishije? Asante.
Namba 3.
Yuko vizuri, sema tu ni kwamba hubiri lake hakuwa amelijenga na kitu, kwa sababu angekuwa ametulia angeenda na dakika alafu akatoa na wito kwamba vijana tunatakiwa tuwe tuishije tukiwa nuru ya ulimwengu.
Maxi.
Maksi ya 50.
Somo langu la leo linasema kijana na usafi wa maisha. Basi tuombe. Amina. Katika somo hili tutaenda kujifunza ni jinsi gani vijana tunatakiwa kuenenda katika maisha, ni jinsi gani vijana tunapaswa kuenenda ili tumtukuze Mungu. Basi tutaenda kuangalia katika kitabu cha Zaburi 119 fungu la 9 hadi la 10. Katika sehemu hii tutajifunza kwamba ni jinsi gani kijana isafishe njia yake. Wewe mwanafunzi, ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, ni jinsi gani kijana isafishe njia yake? Leo tutapata majibu mbashara kabisa. Katika fungu la 9 Biblia inasema jinsi gani kijana isafishe njia yake. Ni swali ambalo tunaulizwa. Biblia haijatuacha wazi, inasema kwa kutii na kulifuata neno lako. Hivyo vijana tunapaswa kutii tukilifuata neno la Mungu, nayo yote tutazidishiwa. Basi tunapokuwa tukitii tufanye nini? Basi katika kitabu cha Katika kitabu cha Zaburi 145 fungu la 18, Biblia inasema Bwana yu karibu na wote wamwitao, tena wamwitao kwa uaminifu. Ni ombi langu ya kwamba kijana utatii na kufuata neno la Mungu. Hivyo basi tujitoe mbele ya Mungu, Bwana aweze kuwa pamoja nasi. Naamini mtabarikiwa, mtazidishiwa katika masomo yenu. Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Ila tatizo lake ni moja, kwa sababu umati wa watu kama nilivyotangulia kusema, na yeye alijikuta amevutiwa, ila amefanya vizuri, ila kwa maksi nampa 85.
Twazidi kubarikiwa. Mimi hapa mbele yenu naitwa Pastor Emmanuel Sasati. Niko hapa mbele yenu kuleteni somo moja tu. Basi mwe makini mweze kusikiliza. Somo la leo linasema tumaini la milele. Kabla kuendelea na somo, hebu tuombe. Liwe Mtakatifu, tunaomba uwe nasi katika amina. Kama nilivyotangulia kusema, somo linasema tumaini la milele. Je, wewe unaweza kupataje tumaini la milele? Ni kupitia tu kumtegemea Mungu. Tunamuona kwa mfano katika kitabu cha Ayubu ambapo tunapata fungu letu kuu la siku ya leo. Tunamuona Ayubu namna ambavyo aliweza kuhangaika sana, lakini kwa kuwa alikuwa na imani aliweza kumtegemea Mungu na alijua kabisa Mungu ndiye atakayemsaidia katika matatizo. Katika kitabu cha Ayubu 19 fungu la 25 Biblia inasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamuona Mungu. Huyu Ayubu ana imani kuwa atamuona Mungu kwa sababu alimwamini na alijua kwamba pia Mungu atapata tumaini la milele. Na tunajua Mungu alikufa, alimtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo akafa kwa ajili yetu. Wote tuna tumaini la milele. Nani nataka niite wito. Wangapi walungana?
Namba 2.
Kijana yuko vizuri japokuwa muda hajauzingatia. Sauti yake inasikika vizuri.
Namba 3.
Yuko vizuri kama mhubiri, kwa sababu wote ni wahubiri, lakini hakuzingatia principles za uhubiri. Maana angeanza na somo halafu akaomba, halafu akatoa somo, halafu akatoa wito.
Okay.
Nampa maksi 55.
Alright. Anayefuata jamani.
Na wakati wote. Naam, ninawakaribisha wote mnaotutazama na mnaotusikiliza katika channel hii ya Star Religion pamoja na katika kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa. Mimi ninayezungumza ni Machere Bwiro, pasta wa wanafunzi Ikizu. Naam, tuombe. Amina. Somo letu leo linasema dhihaka haziepukiki, simama tu. Nitaenda kusoma katika kitabu cha Matendo sura ya 2 fungu la 13 na 14 linasema, wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, msikilize maneno yangu. Naam, hapa tunapata kisa cha wanafunzi wa Yesu walipokuwa wamebaki. Sasa Yesu amepaa kwenda mbinguni, wamebaki na Roho Mtakatifu amekuja, wakaanza kutangaza ujumbe wa Mungu. Walipokuwa wakisema ukuu wa Mungu, watu waliwadhihaki. Katika maisha yetu tunaweza kukumbana na changamoto mbalimbali. Dhihaka, unafanya kazi kwa uaminifu, lakini zipo ndume zinasimama kukudhihaki. Simama kama Petro, waambie watu mnisikilize, nasimama kwa ajili ya Mungu na Mungu atakusaidia. Wangapi wanasema jioni ya leo kwamba tutasimama hata kama watu dhihaki? Wasimame juu wapate ombi pamoja nami. Bwana awabariki nyote.
Mchungaji wa mtaa huu wa wanafunzi, jaji namba 1.
Yuko vizuri sana.
Namba 2.
Namshukuru sana.
Yuko vizuri, ila kwa sababu hajatunga mtihani nampa maksi 90.
Mbele yenu ni mchungaji na Daktari Abel Yona. Karibu katika tafakari ya jioni ya leo. Tuombe. Baba Mtakatifu, uko pamoja nasi katika tafakari hii katika jina la Yesu Kristo, amina. Kichwa cha somo kinasema mwanadamu kuwa makini na wakati huu wa mwisho. Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 na ule mstari wa kwanza anasema, Lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, na wasingiziaji, na wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi na wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Vijana na wanadamu katika dunia hii ni wakati wa mwisho. Wakati huu wa mwisho, ulimwengu una watu wenye tabia mbalimbali, watu wakaidi, watu wanafiki, watu wasiopenda kumheshimu Mungu, watu wasiowapenda wenzao, watu wasiopenda suluhu, na watu wenye kiburi wasiowatii wazazi wao. Hao wote siku Yesu akirudi, one way mavumbini, wala Mungu hatakuwa na mjadala na watu kama hao. Nipende kuwaita jioni ya leo na kuambia kwamba tufuate tu amri 10 za Mungu na tuyatekeleze ambayo Mungu anatuambia. Wangapi jioni ya leo nasema Mungu tusaidie tukapate kuishi katika huu ulimwengu wa dhambi ambao umejaa dhiki, na Mungu akapate kusaidia tuweze kumheshimu na kutoka katika hii bahari ambayo imejaa matatizo. Nyosheni mikono yenu juu, pungeni mikono. Mungu Baba, asante katika jina la Yesu, amina.
Amefanya vizuri.
Okay, namba 2.
Amenihubiri vizuri japokuwa hajaniangalia uso, ananiogopa.
Okay. Namba 3.
Yuko vizuri. Nampa marks 85.
Alright. Okay.
Ndugu watazamaji na wasikilizaji, na wakaribisha katika hubiri la siku hii ya leo. Karibuni sana. Je, unaijua harufu yako? Kristo tusimamie. Twende tuombe. Asante Kristo, amen. Unaijua harufu yako? Wewe una harufu gani leo? Unapotembea unahisi harufu gani? Nikwambie kitu leo. Unapokuwa unatembea una harufu. Nikupe kisa kimoja. Nilikuwa siku moja niko kanisa fulani, lakini akapita mtu mmoja, mama mmoja mzuri, lakini alipofika tu kila mtu akasema amepita mtu. Harufu, wewe una harufu gani? Tusikilize Biblia inatuambia nini kuhusiana na harufu ya leo. Twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 9 hadi wa 10, nasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watamanio, wala watukanao, wala wadanganyi. Sikiliza rafiki yangu, tengeneza harufu yako. Na harufu gani? Bwana akubariki. Wanaosema harufu nilionayo mimi nahitaji Bwana aibadilishe, wasimame tuombe. Kristo wabariki watu hawa, wabadilishe katika Kristo Yesu. Amen.
Namba 1.
Mchungaji yuko vizuri na sauti yake inavutia usikivu na vitu vingine.
Ninamshukuru ametubariki kwa neno jema. Nimkaribishe jaji mkuu.
Unatoa hoja hapo. Twende mzee.
Labda tatizo majaji wote wanaongea wananiachia mimi, wakati mimi na edit kutokana na jinsi wao wanavyokosoa.
Eti. Yes.
Mimi nampa maksi 95, amefanya vizuri.
Usiogope. Alright.
Ni wakati mwingine niwaalike katika kipindi cha jioni ya leo ambapo ninatumaini mu salama. Ni mjoli wenu Julius Ngige kutoka Ikizu. Kichwa cha somo kinasema uchaguzi wako ni leo. Tuombe. Kwa jina la Bwana, amina. Uchaguzi ni wako leo. Katika somo hili la uchaguzi ni wako leo, nikualike twende pamoja katika kitabu cha Mathayo sura ya 7, tunasoma mstari wa 13 kwa pamoja. Tufungue. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi wengi yao kwa mlango huo, ni wengi wengi yao kwa mlango huo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao Waonayo ni wachache. Hapa unganisha na habari ambayo ipo katika Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Kumbe njia ambayo ni njema inayoambiwa ni njia ya kumfuata Kristo katika mlango mwembamba. Na hapa ni uchaguzi wako. Ukimchagua Kristo, kwa maana nyingine ni habari ambayo unachagua uzima wa milele. Je, yuko mmoja ambaye anatamani kuchagua njia ya Yesu Kristo? Nyosha mkono wako kwa jina la Bwana, amen.
Hii ndio Ikizu bwana. Haya, jaji namba 1.
Jaji yuko vizuri.
Wacha we. Namba 2.
Sina cha kusema.
Najua namba 3 atasema.
Yuko vizuri kwa sababu hajatunga mtihani pamoja na sisi, tunampa 98.
Basi ndugu msikilizaji na ninyi mnaonitazama, siku ya leo tutakuwa na somo zuri ambalo litakuwa linahusiana na maisha yetu. Somo litakuwa na kichwa cha somo kinachosema manabii wa uongo. Katika ulimwengu huu ni ulimwengu ambao umejaa dhiki, ulimwengu ambamo tunaishi, kila mmoja anaonekana kuwa ni mtu anayesema ukweli, na kweli zimekuwa nyingi katika ulimwengu huu. Je, ni ipi njia ya kweli ambayo Mungu wetu anahitaji tuweze kuiona? Tuangalie katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la 11, anasema kwa maana watatokea manabii wa uongo nao watawadanganya wengi. Hebu jiulize, kipindi Yesu alikuja hapa duniani alisema ya kwamba manabii wa uongo watatokea, nao hawana budi kutokea. Hebu jiulize katika maisha yako, je, haujaingia katika njia za manabii wa uongo katika ulimwengu tunakopita? Je, haujadanganywa na mafundisho hayo? Jiulize, na pale utakapotambua ya kwamba umekosea na umekwenda katika njia ya manabii wa uongo, ni kwa nini usisimame pamoja nami? Na popote pale ulipo, tafuta kanisa la Waadventista Sabato, nenda ukaulizia ukweli, sio kwa kusikiliza, bali kwa kusoma maandiko ya Mungu. Mungu awabariki sana, na tuombe kwa jina la Yesu, amina.
Haya. Leo ni leo. Haya, jaji namba 1.
Amefanya vizuri, labda tuwasikilize majaji wengine.
Eleza wewe kwanza. Alichokifanya vizuri ni nini?
Amezingatia yale jinsi ya namna ya kwanza, muda, lakini pia nilipoona sehemu ambayo
Hawa ni watazamaji tu, usiwasikilize.
ameenda nje kidogo, nadhani hapaswi kumwelekeza mtu kwamba nini tafuta kanisa la Waadventista wa Sabato, unajua aamue mwenyewe.
All right. Namba 2.
Nilipokuwa namsikiliza nilikuwa nafikiri kwamba anaendelea, kumbe amemaliza. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuwa na ile ending nzuri ya ubiri lake, ametukatisha.
Okay. Okay, sawa. Namba 3.
Kwa sababu tulikuwa tumeweka vigezo na masharti, yeye mwanzo hakuanza, wenzake walianza kwa kuomba, yeye hakuomba.
Okay.
Ametifu tu kwenye ujumbe wake. Sasa mhubiri lazima ajitambulishe na aombe ili aweke attention kwa watu wa Mungu kusikia.
Ombi. Yes.
Nampa maksi 40.
Na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Somo langu la leo linasema kuwa na imani. Tuombe. Amina. Tusome katika kitabu cha Luka 19 kuanzia ule mstari wa pili. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kumwona kwa sababu ya umati wa watu. Hapa tunaona historia ya huyu mtu aliyekuwa anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtu mfupi, na hivyo aliona yeye ni mfupi, hakuweza kumuona. Kwa hiyo yeye alichoamua, alienda alikuwa anajua njia ambayo Yesu atapita, akapanda juu ya mti, na kisha Yesu alipopita akamwona Zakayo, akamwita, Zakayo, njoo.
Akashuka chini akamwambia, leo umepata wokovu nyumbani kwako. Kwa hiyo nawasihi kama nyie, kama washiriki wenzangu, kuwa na imani, kazania ulicho nacho. Tuombe. Amina.
Sawa kabisa. Kwenu majaji.
Anakuja kuja jitahidi kidogo.
Okay. Amesahau na Bible? Wow. Sawa. Jaji namba 2.
Mimi namshukuru amehubiri vizuri japokuwa hajajiamini.
Okay. Jaji namba 3.
Yuko vizuri japo sio vizuri sana, maksi 30.
Sawa.
Ifuatayo ni taarifa habari kutoka Star Religion Television, na kwanza ni muhtasari wake.
Waumini na uongozi wa Ikizu Sekondari kanisa la Ikizu wapongeza Star Region kuwatembelea. Tukirejea kule Mara Conference, Pastor Philip George aonya waumini wake kuwa waaminifu mara baada ya kukabidhiwa nyanja mbalimbali katika uongozi.
Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe sana katika kipindi ukipendacho cha habari. Jina langu naitwa Mwita Bin Mwita, siko na mwenzangu studio,
Johnson Phineas.
nikwambie karibu Ikizu.
Asante.
Waumini pamoja na watumishi mbalimbali wajiunga pamoja kuwapongeza Sahara Television Group kwa ujio wao katika shule ya sekondari Ikizu. Tujiunge na John Gilbert kwa taarifa zaidi.
Asante. Nikiwa katika viunga hivi vya shule ya sekondari Ikizu katika kanisa la Waadventista wa Sabato, ninaye mpenzi au muumini katika kanisa hili. Unaitwa nani tafadhali?
Kwa majina naitwa Jackson Fabian Malagira.
Naam, Mr. Jackson, kwanza nimependa jina lako. Hongera sana. Sawa Mr. Jackson, kwa ujio huu wa Sahara Media Group katika kanisa hili, ndio ujio wa Sahara Media Group katika kanisa hili la Ikizu Adventist, unalipokeaje swala hili?
Swala hili kama muumini na mshiriki wa kanisa hili tumelipokea kwa furaha sana, na tumepata mambo mengi na tumejifunza mengi, na tumeona ni wito gani kama washiriki na pia kama wanafunzi jinsi tunavyoweza kutangaza kazi ya Mungu kwa njia ya vyombo vya habari, TV na kadhalika. Na tumejifunza ni kwa jinsi gani kama wanafunzi mbalimbali tunaweza kwa kupitia Sahara Television tunaweza tukaitangaza kazi ya Mungu ulimwenguni kote na watu wote wakapata kumfahamu Mungu na kutenda kazi ya Mungu sasa na mapenzi yake.
Nashukuru sana. Nahisi mpenzi mtazamaji umemsikiliza Mr. Jackson Malagira na umemwelewa. Na napenda sana kuambia kwamba kila siku na wasaa kama huu tutakuwa hewani. Ulikuwa na mimi John Gilbert Kazuba katika viunga hivi vya Ikizu Adventist Church.
Naam, hiyo ni taarifa ya mwandishi wetu John Gilbert kutoka pale Ikizu Sekondari. Sanjari nayo tunaingia Mara Conference, tunaingia kanisa la Adventista wa Sabato Ikizu Sekondari. Pastor Philip George awasa waumini wake kujiamini, lakini pia amewasa waumini wake kuwa waaminifu mara baada ya kuchaguliwa katika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Tuungane na mwandishi wetu Neema Jones kutoka pale Ikizu Sekondari.
Katika juma hilo la uongozi, Pastor Philip George aliwahasa waumini na viongozi mbalimbali katika kanisa lake mara tu atakapopata uongozi mbalimbali wawe waadilifu na watumike na wala sio kutumikiwa. Aidha, katika juma hilo liambatana na mfungo ambao wanafunzi pamoja na waumini na washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato Ikizu waliweza kufunga na kuomba kwa ajili ya uchaguzi ambao wataufanya mbeleni. Lakini katika mfungo huo tunaungana na mchungaji Isaya Makorele ambaye alifundisha kuhusu kujifunza kuwaombea watu wengine. Hivyo ukitaka kubarikiwa, jifunze kuombea watu wengine. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Ikizu Sekondari, mimi ni Neema Jones, Star Religion.
Naam, nikushukuru sana Neema Robert kwa taarifa yako murwa kabisa. Na sasa tujiunge moja kwa moja na mchambuzi wa mambo ya kibiblia Efron Isaya. Efron Isaya, unatupata barabara kweli?
Nakupata ndugu mtangazaji Mwita Bi Mwita.
Efron Isaya, sijui kama unatupata huko.
Nakupata ndugu mtangazaji Mwita Bi Mwita.
Naam, Efron Isaya, wewe kama mtaalamu wa uchambuzi wa mambo ya Biblia, pengine yamekuwepo masuala mbalimbali kuhusiana na mfungo, watu wakiwa wanatoa maoni yao tofauti kuhusiana na mfungo, wengine hawawezi kabisa kufunga. Pengine wewe neno lako ni lipi kwa ambao kabisa mfungo umekuwa ni shida kwao?
Mimi ningependa kuwaasa Wakristo wenzangu, swala zima la mfungo ni swala ambazo Ni swala ambalo linatuingiza moyoni mwa Mungu kwa upendo, lakini pia swala la mfungo ndipo tu tunaweza kuwasilisha shida zetu na matatizo mbalimbali kwa muumba wetu, kwani yeye ndiye aliyesema mambo mengine hayawezekani bali ni kufunga na kuomba.
Pengine Mheshimiwa Efron Isaya, yamekuwepo mambo mbalimbali na mafundisho mbalimbali yaliyotolewa na pasta wa shule ya sekondari Ikizu Mheshimiwa Philip George, huku akiwasa wanafunzi. Pengine unatoa neno gani kwa mchungaji huyu?
Ningependa tu kumshukuru sana mchungaji Philip George, lakini pia ningependa kumtia moyo aendelee kwa utume wake alioagizwa na Mwenyezi Mungu, kwani ametusogeza.
Na nikushukuru sana Efron Isaya. Nikushukuru sana.
Naam, huyo ni Efron Isaya kutoka kule mtaani akiwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ikizu Sekondari. Mwita bi Mwita, umesikia habari za Efron Isaya?
Nimezipata barabara kweli kweli.
Je, unafunga nyumbani kwako kweli?
Mimi kila siku nafunga.
Ah, basi barikiwe, mimi nafunga. Ndio.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Star Religion Television, na hapa tunafikia mwisho wa kipindi hichi cha habari. Pengine tuna watazamaji mbalimbali walioweza kutuma maoni yao kupitia media hii. Ninaye Kennedy Eli hapa, yeye anasema jamani, tufunge, mbona mfungo ni kawaida tu, tufunge tukimwomba Mungu. Na ninaye Abigail Duge kutokea Tabora kule, yeye anasema jamani, kufunga ndio silaha ya maombi. Kwa hiyo na waseni wenzangu, tufunge ili tumuombe Mungu.
Amin. Johnson Phineas, lakini pia hatujamsahau nyuma ya kamera yupo mwanakamera wetu anaitwa Isaac Kianzi, anachukua kuzuri zaidi hapa mbele na ndio anafanya tunapendeza. Mungu awabariki.
Nyingine tena pia kama unavyotazama wanabadilisha mwendo hivyo. Kamanda anawageuza hapo sasa. Wanaingia jukwaani hivyo. Naam. Hao ni Pathfinder kutoka hapa Ikizu Secondary School. Haya, hivyo ndivyo wanavyokanyaga. Kwata. Kwata. Haya. Sasa huku wanaganda mfumo fulani hivi. Haya. Naam, ndivyo wanavyofanya hivyo staili yao. Naam. Naam, ni vijana hao Pathfinder kutoka hapa Ikizu Secondary School. Haya. Usike. Hiyo ndo butterfly wanasema. Soldier style inafuata. Soldier style. All right. Huh? Shining Soldier style inafuata. Haya, tutaenda kubadilisha nguo. Nendeni. Haya. Shining Soldier style unaiona? Ha. Ha? Wow. Wanatuna hivyo. Down. Wanashuka chini tena. Ha? Wow.
Haya, hiyo ni heshima ya mwisho hiyo. Naam, hivyo ndivyo wanavyoaga, lakini pia wanafuata vijana wengine hawa. Wamevalia nguo za kaki lakini skafu za njano na suruali za kijani na sketi za kijani. Hawa wanaotoka wao ni mchanganyiko, socks nyeupe, lakini pia skafu za njano, shati za kaki. Kaki inamaanisha wakiwa nje wakifanya kazi. Lakini pia ukicheki vizuri sketi zao zina mpasuko mbele, ambapo hapo wanaweza kafanya kitu chochote. Wanaofuata sasa ni hawa vijana. Namuona kamanda wao ametangulia mbele hapo. Haya. Alright. Napata taarifa hapa kinachoondoka ni kikosi cha form 1, lakini hawa ni form 2 wanaingia. Alright. Haya, tuone nao wanakuja na nini. Haya. Sijui ni staili gani? Staili ya kulenga manati. Haya. Haya, hao ni vijana watafuta njia kutoka hapa shule ya High School Ikizu. Haya. Naam, hao ni vijana wa kanisa la Waadventista Sabato hapa Ikizu, wanatoa kwata lao hapa katika jukwaa wa kanisani kwao hapa. Haya, hiyo ni staili ya zigzag, wanaita zigzag, sijajua zigzag pati ngapi. Haya, ngoja tumuone kamanda wao anabadilishia hivi. Haya. Ni moja za staili tu za vijana hawa wakitoa hapa. Hiyo ni
Tunaye mwingine Brian.
aha. Nitamani apewe maiki kamanda, tujue ni staili gani zinatoka hizo.
Hiyo no soldier style.
No more soldier style. Action start.
Haya, naona.
Change your step. About turn.
Haya.
Finding salute, finding salute. Action start.
Saluti hiyo. Ha? Naam, hivyo ndivyo wanavyomaliza vijana wa Pathfinder kidato cha pili.
No more soldier style.
Normal soldier style naenda hiyo.
Action start.
Haya.
Soldier style.
Eh?
Action start.
Haya.
No more soldier style. Action start.
Haya, sasa hawa wanaondoka, wanakuja ni vijana wa form 4 kidato cha 4.
Bye bye soldier style. Bye bye soldier style. Action start. Left wheel.
Hizi style jamani, hata mimi naziweza kweli? Mimi nitakuwa nafanya hivi. Haya, naomba maiki yangu. Haya, vijana wa kidato cha pili wanatoka. Nani kamanda hapa? Chukua maiki. Tumia maiki. Johnny. Haya. Haya, huku. Haya. Hilo ndio brother sasa. Vijana kidato cha 4 hao. Ni master guide. Ni master guide hao. Haya. Master Gude. Ha? Haya. Master guide hao.
Okay. Hawa ni jeshi la Mungu. Kwa jina lao ni kikosi kinachoitwa Unquenchable Fire. Na ni watii sana, kila sauti kwao ni amri na wanatii. Kwa mfano,
Aha.
umeona nani anaweza akajaribu kuamrisha?
Mimi hapa.
Ah, subiri. Sawa. Unaweza? Sawa.
Aha.
Blaza, waamrishe. Sauti yoyote.
Mlete mbele, mlete mbele. Kaka toa.
Sauti yoyote wanatii. Sawa. Umeona? Mwingine.
Mimi hapa.
Mwingine.
Mwani.
Pasta, naomba nikupe upendeleo.
Pastor piga chafya.
Unaona? Haya, mwingine. Nani nimpe upendeleo?
Aende mbele.
Nani? Njoo.
Wa kike basi mpatie na wa kike.
Sawa, njoo.
Yuko wapi?
Kwa.
Nenda, nenda, nenda muda.
Haya, nani?
Unaogopa nini?
Okoa muda. Yupi? Ajichague, ajichague.
Muda unaenda dakika wewe, huyu hapa. Huyu hapa aende tu.
Sawa, na wewe njoo.
Wewe kasema hata maharage.
Wao na wanatii wote kwa pamoja. Haya, sauti yoyote. Amina.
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 Bado mdada huyo. Ulimuita wewe.
Haya, sawa. Ningeomba umalizie wewe. Mimi nikishafika pale umalizie wewe.
Lolote. Sasa mmenipa mtihani jamani. Maana nitakalolisema ni ligumu. Alright.
About time. No more soldiers.
Staili hiyo. Haya. Ikizu Soldier Style. Ikizu Soldier Style. Go! Ikizu Soldier Style. Ikizu Soldier Style. Naam. Haya mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyokamilisha kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa mtazamaji. Na mimi nilikuwa hapo nipo na jaribu jaribu hivyo. Asante sana, asante sana kwa kujiunga nasi katika kipengele hiki cha uimbaji na kipaji na karama. Mpaka nina hema. Sasa mtazamaji, nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa tunaposema tamati. Jina la Bwana lipewe sifa sana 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 sana. Cha muhimu sana mtazamaji, kumbuka kututumia jumbe zako fupi fupi kupitia katika namba inayopita chini ya runinga yako. Tutafuata maelekezo unayoyahitaji tufanye, na kama unatuhitaji tuje katika kanisa lako, tutakuja kwa uzuri kabisa, tutafanya zaidi ya hapa tulivyofanya. Kikubwa ni matendo ya kanisa. Kanisa lolote, hatubagui kanisa lolote, iwe mna sabato ya wageni, uwe nyie mna mikutano ya Injili, tutakuja kufanya kazi hiyo. Lakini kuna kitu cha muhimu sana. Wewe kama una kipaji chako, hebu jaribu kujirekodi kwenye simu, lakini utupie katika namba hiyo ya runinga inayopita chini ya runinga yako, ambapo ukiandika unajitaja jina lako, unajirekodi clip fupi unatutumia, na sisi tutairusha katika kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa kwa namba 0767746198. Lakini pia tupatie katika Matendo ya Kanisa, ukiandika katika YouTube channel, ukiandika Matendo ya Kanisa utakutana na vipindi vyote ambavyo vimepita. Cha mno mno, kumbuka kusubscribe, ambapo huo unaangalia vipindi vinavyopita jamani. Lakini Instagram ni follow presenter Yohana. Nyuma ya kamera Bwana Isaac yupo kwa uzuri kabisa. Sina la ziada zaidi ya kukutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Bye bye.
Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho